Karibu tena tuzidi kukupasha. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Ituti, eneo bunge la Khwisero katika kaunti ya Kakamega, baada ya watu wawili kupatikana wameuawa katika mazingira tata mapema hii leo. Tupate taarifa hiyo na nyingine katika mseto wa kaunti.
Hofu ya utovu wa usalama imegubika eneo la Ituti, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya Paul Odera na Meleti Owade kupatikana wakiwa wameuawa mapema hii leo.
Group ya vijana wanajiitanga 42 Brothers, ambapo ni kama walikula kiapo mahali, kazi yao ni kuua watu, na hiyo group inaongozwa na huyo kijana mmesikia anaitwa Vincent.
Kidole cha lawama kikielekezewa idara ya usalama eneo hilo licha ya washukiwa wawili kutiwa mbaroni.
Usalama wenyewe iko chini kabisa. Huyo kijana mwenye ametajwa huwa anatishia watu maisha, sio uongo.
Mtu utolewe kichwa ibaki tu hii, kama mtu mwenye umekula kitu cha mtu. Ah, pana, si vizuri.
Mmetusaidia kutupatia majina au kutueleza kwamba kuna wengine pia ambao mnashuku kwamba walihusika katika kitendo hiki, na ningependa kuhakikishieni kwamba tutawatafuta.
Na hapa jijini Nairobi, kampuni ya Jetlack inayotengeneza siagi ya njugu ya Newties imeshikilia kwamba bidhaa hiyo haina sumu ya kuvu, yaani aflatoxin, kama ilivyodaiwa na maabara ya serikali pamoja na Wizara ya Afya, na kudai kuwa habari hiyo imewasababishia hasara kubwa.
This person, the public health officer from Nandi, has not shared that information with the company, and we have not seen anything detailing the conditions under which these goods were.
Na huko Pwani, huenda wakulima wa minazi wakafaidika pakubwa baada ya shirika la kilimo na utafiti wa mifugo kuzindua mbegu iliyoboreshwa ya minazi.
Coconut production contributes 6 billion to the GDP. Yet potential yake inaweza fika 15 to 20 billion. So tuna expect ya kwamba tukishatumia hizi mnazi ambazo zimeboreshwa kutoka India itaweza kuinua uchumi wa pwani.
Mbegu hiyo ambayo hukomaa kwa muda wa miaka 3 huvunwa mara 15 zaidi ya mbegu ya asili ambayo huchukua takribani miaka 10. Kazogunga, Runinga ya Citizen.